Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani kuviona kwa muda mrefu ni hali ya penzi la Kajala pamoja na Harmonize liweze kurudi na maisha mengine yakaendelea. Kama unavyojua watu hawa wawili Rayvanny na Paula pia walikuwa kwenye mahusiano wakaja wakaachana. Kajala na Harmonize walikuwa kwenye mahusiano wakaja wakaachana, lakini kwa namna moja ama nyingine bwana Harmonize akaona sio staarabu, acha arudishe penzi lake kwa Kajala ili maisha yaendelee, kwa maana anajiona kabisa yeye si kitu bila Kajala. Sasa bwana, issue nikurudishe nyuma kidogo ilivyokuwa. Kajala na pamoja na Harmonize waliachana kwa sababu ambazo Paula alisema kwamba Harmonize ametuma video za utupu ambazo hazikumpendeza yeye kama mtoto ambaye mama yake yupo kwenye mahusiano na mwanaume. Sasa mwisho siku Kajala akaamua wavunje penzi pamoja na Harmonize. Harmonize akashuka na hasira akaamua kuweka ndani bwana Kajala na mtoto wake Paula. Lakini bwana mwisho siku Harmonize wazee wakakaa naye akamwambia hapana, so fresh, waachie watoke, mambo mengine yaendelee. Kweli wakatoka na mambo mengine yakaendelea. Lakini bwana kumbe kwa upande mwingine Harmonize roho bado inamuuma kwamba anatamani sana aweze kurudiana na Kajala na mambo kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize akaamua bwana aweze kuposti mabango barabarani, kama nakumbuka ile bango ambalo lipo maeneo ya Kinondoni pale, akaja akaliposti na kusema kwamba yuko tayari kurudiana pamoja na Kajala. Na pia baadaye akaja bwana akanunua vitu vya thamani ili aweze kurudiana na Kajala. Baadaye akaja akanunua vitu vingine vya thamani, akaja akanunua magari ya kithamani ili tu penzi lake liweze kurudi. Na inavyosemekana right now bwana wawili hao wamesharudiana. Kajala na Harmonize wamerudiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanapokaa right now wanakaa pamoja. Na pia inavyosemekana Kajala yuko nje ya Dar es Salaam bwana, yuko vacation yuko anakula maisha. Sasa mwisho siku bwana mambo yanakuja kuwa magumu kwa namna moja ama nyingine, kwa maana Rayvanny bwana nyongo bado inamuingia. Sasa mimi story nzima leo kuletea hiyo nimekurudisha nyuma ili uweze kupata picha kamili, ili ya maneno ambayo leo Rayvanny kayaposti uweze kujua kwamba what's happening, nini kinachoendelea kati yao wawili. Sasa nakuletea story hii hapa. Katika ukurasa wa Twitter wa Rayvanny ameposti maneno ambayo sio mazuri kwa namna moja ama nyingine. Ameandika maneno haya hapa. Ameandika, mwanamke mwenye tamaa na mali siku zote hajawahi kuwa na misimamo, wanaume tuishi na wanawake vizuri. Umeona, yani kwamba mwanamke mwenye tamaa na mali siku zote hajawahi kuwa na misimamo. Hapa anamzungumzia Kajala. Kwa sababu gani? Kajala yupo kwenye mahusiano na Harmonize right now kwa sababu ya mali. Umeona, lakini kama alikuwa na msimamo wake kama utangia mwanzo kwamba siwezi kurudiana na Harmonize, asingerudiana naye. Umeona, lakini sasa mwisho siku ameamua kurudiana naye ni kwa sababu kwamba anatamani zile mali ambazo Harmonize anazo, zile pesa ambazo anazo. Kwa maana Rayvanny bwana akaamua kusema, akasema tuishi na wanawake vizuri, yaani kwamba mwisho siku mwanamke unataka kumiliki, kaa naye vizuri, mpende, jenga naye mahusiano mazuri. Mwisho siku mambo ili yakae vizuri bwana, natakiwa kwamba muweke neno zuri katikati ya upendo, yani kwamba kuna connection kati yenu baina ya mwanaume na mwanamke. Ndio Rayvanny anachomaanisha bwana hapa katikati. Sasa mimi kama Bongo Trend nikaona bwana, kwa nini sikuletee story kama hii ambayo unafurahia kuipata ama unafurahia kuisikia kutoka kwetu. Kitu kizuri bwana ni kwamba Bongo Trend bwana ya moto kinoma noma right now. Pia Bongo Trend right now bwana tukuletea zote za moto ambazo unastahili kuzipata za ndani na nje Tanzania. Nakumbusha kitu kimoja bwana, usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe ili kila mmoja bwana azidi kupata kile kinachostahili ndani na nje Tanzania. Sikiliza bwana, wewe baki na sisi alafu mengine tuachie wenyewe. Starehe yetu sisi ni kuona kwamba wewe unapata zile za ndani kabisa za moto ambazo huwezi kuzipata popote zaidi ya Bongo Trend. Oya, wewe baki na sisi bwana.